Tunaendelea na somo letu mbegu ya haki. Itakuwa ni hii ni episode ya tano, no, ya sita, mbegu ya haki. Tumejifunza mengi, tunaendelea na mtiririko huu wa somo hili. Siku ya leo ninataka tena tuendelee kuangalia mambo ya msingi yanayohusu kitu kinachoitwa haki. Hapa kuna watu ambao huwa wanasema amani, lakini kama unakumbuka tulisoma andiko kwamba na tunda la haki hupandwa na hao wafanyao amani, ikiwa ina maana kwamba haya mambo mawili, haki, amani, ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kinachotangulia ni haki. Haki ikitokea, amani huwa lazima itokee. Sasa shida hapa, watu huwa wanataka tuanze na kitu kinachoitwa amani. Amani ni tokeo la haki. Leo mtu yuko tayari kufanya amani pale anapoona kwamba mambo yake ya msingi ama haki yake inazingatiwa, inafuatwa. Huyu mtu atakuwa ni mtu wa amani. Lakini mtu ambaye hajatendewa haki, huwa mtu huyu anaweza kafanya chochote kile, kwa sababu kuna jambo la msingi limepuuzwa, nalo linaitwa haki. Kwa hiyo popote ukiona kuna amani, jua kwamba haki imetangulia. Haki imetangulia. Haiwezekani mwalimu anayefundisha akafundisha kwa amani wakati haki zake za msingi, haki ya mwalimu ni pamoja na kulipwa mshahara wake. Kuna walimu wanaacha kufundisha kwa sababu haki yake haizingatiwi. Utasikia mtu anasema, mimi ni mwezi wa tatu wa nne sijalipwa fedha yangu ya mshahara. Ni haki yake kupewa, lakini asipolipwa anaweza akaahirisha kabisa kufundisha, akaamua kuachana na kufundisha kwa sababu haki yake ya msingi hajatendewa haki. Jambo la msingi halijatangulia, maana haki hajapata. Ili mwalimu aone kwamba atafundisha kwa utulivu na kwa amani ni pale ambapo haki zake za msingi anapopewa. Manunguniko hata yaona, kwa sababu haki zake za msingi zinapatikana, anapewa haki yake. Vivyo hivyo popote katika familia, mke anapokosa haki zake za msingi, mwanamke huyu anaweza kaharibu ndoa. Kwa sababu gani? Kuna haki zake ambazo anapaswa kuzipata kutoka kwa mume wake. Mume naye kadhalika anahitaji kupata haki kutoka kwa mke wake. Kwa hiyo vurugu zinaweza zikapatikana kwenye familia hii endapo neno haki litaondoka, watu hawa hawatatendeana haki. Kwa hiyo hapata kuwa na amani tena, ndoa hii itavurugika katika kona zote. Kutangulia kitu kinachoitwa haki, halafu ndio inafuatia kitu kinachoitwa amani. Kwa hiyo haya mambo ni mawili, linaanza haki, linafuata amani. Maana yake ni kwamba amani ni zao la haki. Amani ni zao la haki. Hiyo ikariri katika maisha yako. Ndio maana popote pale ambapo haki ikikosekana, usilazimishe amani, haiwezi kutokea kamwe, abadan, haiwezi kutokea kwa sababu kitu ambacho kinatakiwa kuanza kimekosekana. Hapa ukiona watu wametulia, wamenyamaza, ni uvumilivu unafanyika tu, uvumilivu, lakini mioyoni mwao watakuwa na manunguniko, watakuwa na manunguniko. Sasa tunaweza kuangalia kwa jambo moja. Wewe nataka tujaribu kuangalia madreva. Najua hapa nazungumza madreva pia mpo, mnanifuatilia au mnafuatilia somo hili. Dreva nimesikia mara kadhaa, na jambo hili nadhani hata wewe mtazamaji, hata kama sio dereva, utaniunga mkono kwamba tumesikia mambo haya huwa yanatokea. Jambo gani hili? Hebu nisikilize vizuri. Dereva anaweza kapata bahati mbaya ya kumgonga mtu. Ehe, anaendesha gari yake akamgonga mtu, akamgonga, akahisi kwamba huyu mtu bado anaishi, maanake hajapoteza uhai, labda akamvunja mguu. Madereva walio wengi wanafanya jambo baya sana, huwa wanarudi kama amemgonga akienda mbele, huwa wanarudi amalizie eti afe kusudi iwe ni trafiki kesi. Hii ni dhana ambayo ipo kwa madereva, wanajikuta wanaua watu kwa namna hiyo. Sasa wewe utaniambia mtazamaji wangu, hiyo ni haki? Mtu anaangalia mambo ya upande wake tu kwamba huyu nikimvunja miguu Pengine nitapata gharama kubwa ya kumtibisha hospitali, pengine kumlipa fidia na vitu vingine, lakini kama amekufa itakuwa ni traffic case ambayo haina madhara kwake. Kwa hiyo huwa wanafanya hivyo badala ya kujua kabisa kwamba wanavunja haki, maana huo nao ni uuaji. Hiyo sio sawa, hiyo sio haki. Kwa hiyo dereva unaniangalia, unanitazama, usifanye jambo hilo, si haki mbele za Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba yamkini unaweza kuwa na dhana moja. Watu wengi huwa wanazungumza, wanasema duniani hakuna haki. Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 19, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19, neno la Mungu linasema hivi, 1:19 anasema hivi, naye Yusufu mumewe, naomba usikilize, naye Yusufu mumewe kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Naye Yusufu mumewe, mume wa nani? Wa Mariamu, Bikira Mariamu, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Biblia inamthibitisha Yusufu kwamba alikuwa ni mtu wa haki. Anasemaje? Anasema asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Hapa alikuwa anajaribu kumtetea, kulinda maslahi ya kumwaibisha aliyekuwa mchumba wake baada ya kugundulika ana ujauzito. Kwa hiyo Yusufu akahisi kwamba labda pengine Mariamu amechepuka, ana mchepuko, ameipata wapi hiyo mimba? Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni mchumba huyu, Yusufu akaamua kuachana na uchumba ule, lakini atauachaje? Hakuona vizuri kumtangaza kwamba kila mtu amjue kwamba Mariamu amechepuka. Alitafuta namna gani atajiondoa kwenye lile swala bila kumwathiri huyu, na kama atakuwa na mimba akijulikana huko, basi ijulikane tu ni yeye, watu wamemfahamu ana mimba, lakini isionekane kwamba amesababisha Yusufu kudhalilika kwa huyu Mariamu. Mtu wa haki. Kitu ambacho nataka kujifunze hapa sio ujauzito wa Mariamu, hapana, kwa sababu Biblia inasema alipata mimba hiyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikuthibitishie kwamba kumbe kuna uwezekano duniani hapa hapa ukatenda haki. Huyu Yusufu alikuwa ni binadamu na alikuwa kama wewe tu ulivyo. Ndio maana alikuwa na mchumba, maana yake alikuwa ni mwanadamu wa kawaida mwenye hisia kama wewe, alitaka kuoa, alikuwa ni mtu kama wewe, lakini Biblia imemthibitisha kwamba alikuwa na haki. Kwa nini wewe unashindwa kuwa na haki? Na ili hali wapo watu ambao wanaweza kuishi duniani na Biblia inawathibitisha wako na haki. Inawezekana kutenda haki, inawezekana kutenda haki. Ngoja nikufundishe kitu kimoja hapa ambacho pengine kitakusaidia. Unajua iko hivi, mioyo yetu huwa ina adapt au huwa inakariri kile ambacho wewe unataka ufundishe moyo wako. Ukiufundisha mabaya utakuwa mtu mbaya siku zote, lakini moyo unaweza kuelekeza katika kutenda mema na ikawezekana. Moyo ukauelekeza katika kutenda haki na ikawezekana, kwa sababu moyo wa mwanadamu huwa unafundishwa, unaelekezwa, unashikilia tabia ambayo wewe unataka uishi namna gani. Kwa hiyo ukijiendekeza kuwa mtu ambaye unakiri ya kwamba hakuna mwenye haki, utaishi maisha hayo hayo ya dhuluma, ya kudhulumu wengine. Lakini inawezekana kuishi maisha ya haki ukiwa hapa hapa duniani. Mfano tumesoma hapa Yusufu alikuwa mtu wa haki, lakini katika masomo yaliyopita nilikuletea habari za mtu mmoja anaitwa Yohana, yule ambaye alimwambia yule mfalme kwamba wewe umefanya vibaya kuchukua mke wa ndugu yako. Watu wenye haki wapo duniani, hata wewe inawezekana. Yusufu alikuwa binadamu wa kawaida kabisa, alikula chakula, alikunywa maji haya tunayokunywa, aliishi kama wewe, lakini Biblia imemthibitisha kwamba kwa vile alikuwa ni mtu wa haki.
Nadhani unaweza ukasema moyo unauelekeza vipi? Ngoja nikufundishe. Katika Mathayo sura ya 5 na mstari wa 6 kuna andiko ambalo linatuelekeza kabisa kwamba moyo ukiufundisha kufanya chochote kile, moyo huo utafuata yale ambayo unataka moyo wako uishi. Uishi namna gani? Unataka kuishi kwa haki, inawezekana. Unataka kuishi kwa dhuluma, utaishi hivyo kwa sababu moyo wako umeuelekeza hivyo. Mathayo 5 mstari wa 6, sikiliza neno la Mungu linasema hivi: heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Kwa hiyo moyo huwa unafuata kiu yako ni nini. Kama una kiu ya kutenda haki, utaishi maisha ya haki siku zote za maisha yako, na ukidhulumu hautajisikia vizuri, na ukivunja haki ya mtu mwingine hautajisikia vizuri. Kwa sababu gani? Moyo wako umeufundisha, umeuelekeza kuishi katika haki, kutenda haki, umeuelekeza. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linasema heri wenye njaa na kiu ya haki. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Wewe una kiu gani? Inawezekana ukiwa na kiu ya kutenda haki, haki itakuwa kwako. Usiniambie kwamba wewe ni binadamu, siku hizi mambo ni mengi, nitawezaje kutenda haki ili haki tuko duniani? Inawezekana. Tumesoma Biblia, Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki, imemthibitisha alikuwa kama wewe tu ulivyo, mwenye mahitaji kama wewe, mwenye utashi kama wewe, lakini Biblia imemthibitisha kwamba alikuwa ni mtu mwenye haki. Kwa hiyo Mathayo 5 mstari wa 6 tumesoma kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Maana yake ni kwamba wewe kama una nia ya kutenda haki, kuna uwezekano wa kuishi haki ukiwa hapa hapa duniani. Asikudanganye mtu. Kuna misamiati mingi duniani, wengine wanasema kwamba ukitembea na mwizi na unakuwa mwizi. Hiyo ndiyo kweli. Kwa sababu gani? Moyo huwa unaelekezwa. Ndio maana rafiki mbaya ukitembea naye ataanza kukuambukiza ule ubaya, unaanza kuona ndio ujanja, unaanza kuona kuishi hivyo ndio vizuri. Baada ya siku chache watu watashangaa kwamba umebadilika namna gani. Kwa sababu gani? Ubaya huwa unafundishwa. Na mimi sitaacha kupiga kelele, kusema kwa ajili ya haki. Nchi yangu, sikia neno la Bwana. Tumejifunza ya kwamba haki ni takwa la Mungu, sio la mwanadamu. Kalilio pointi, usiipoteze hata kidogo. Haki hatufanyi kwa sababu ya mtu, kumridhisha mtu. Tunafanya kwa sababu Mungu anataka wanadamu wote katika dunia hii tutende haki, na inawezekana kutenda haki. Nimekupa mfano huu, tumesoma Biblia kwamba Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki. Dunia ya leo inahitaji watu wenye haki. Hebu uwe miongoni mwao, uwe miongoni mwao. Na mimi siwezi kutulia kama ambavyo imeandikwa katika kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza, Isaya 62 mstari wa kwanza, kwamba sitanyamaza wala sitatulia kwa ajili ya Sayuni, sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapokuja, itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia hata haki yake itakapotokea. Haki ya Mungu. Na mimi siwezi kunyamaza ninapoona maovu yanaendelea. Kama nilivyokuambia leo, dereva anadiriki kummalizia mtu, amemgonga kwa bahati mbaya, akahisi hajafa, yuko mzima, anasema huyu atanisumbua, anarudisha gari yake nyuma, anampasua kichwa, anamuua mtu wa watu, eti yeye anufaike, asisumbuliwe, iwe traffic case. Hii sio haki. Kwa hiyo ninapoona mambo yanaendelea, siwezi kunyamaza. Ninapoona watu wanapora mali za wengine, ninapoona udhalilishaji wa kila namna unaendelea, siwezi kunyamaza.
Mpaka nitakapoona haki imetokea katika taifa langu Tanzania, haki imetokea katika watu naoishi nao, katika jamii yangu, itakapojua kutenda haki, na mimi nitatulia. Lakini kama maovu yanaendelea, watu wanadhulumu, watu wanabaka, watu wanafanya mambo ya ajabu, siwezi kutulia kwa sababu hii siyo haki. Ninakufundisha uelewe kwamba inawezekana kuishi kwa haki ukiamua. Tumesoma mifano ya watu katika Biblia. Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki, tumesoma. Tumemwona Yusufu alikuwa ni mtu, Yohana alikuwa mtu mwenye haki na yeye tulisoma vipindi vilivyopita. Kwa hiyo inawezekana kwako. Ni ombi langu kwa ndugu na nitazame na kunifuatilia. Uishi haki, utakuwa rafiki yake na Mungu, kwa sababu utatimiza takwa la Mungu. Mungu analolihitaji katika maisha yako lionekane. Mungu anahitaji tutende haki, utende haki, nitende haki, tutende haki. Mungu anataka tutende haki. Wakati mwingine tumepata mikosi, tumepata mabalaa ya ajabu, kwa sababu Mungu anapoona dhuluma inavyozidi, dhuluma mbaya, mtu ananyang'anya, anafanya ujanja wa kila namna, kutapeli vitu vya watu wengine, Mungu anajisikia vibaya, maana hajatuumba tuishi hivyo. Anataka tuishi haki wepo. Ili amani itokee, lazima tuishi katika haki. Ninakuhamasisha, ninakuhamasisha, ninakuhamasisha ndugu yangu, uishi kwa kutenda haki, utakuwa rafiki yake na Mungu. Hata kama unahisi kwamba kuna namna fulani utakosa kile unachokihitaji, lakini heri, heri, heri wakuone wewe sio mtu mzuri, wakuone wewe ni mtu ambaye umepitwa na wakati, lakini uishi kwa kumlingana Mungu anavyotaka. Kuna uwezekano mkubwa wa kuishi ukiwa na haki, kwa sababu haki, ukiwa na kiu ya kutenda haki, Mungu atakutetea, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha kutenda haki. Naomba sana neno hili liingie kwenye kilindi cha moyo wako, kule ndani kabisa, unapolala na kuamka, uweze kutenda haki. Usiisaliti ndoa yako, usimfanyie vibaya mwenzi wako, mtendee haki. Tenda haki, mtendee yanayompasa mwenzi wako, familia yako itendee haki, usidhulumu. Fanya haki yanayokupasa katika familia yako, utakuwa rafiki yake na Mungu. Ndiyo maana leo mambo yamekuwa hayaendi, mikosi imekuwa mingi, kwa sababu kila mtu amefanya mambo kwa ujanja ujanja. Ndoa leo hazina amani nyingi. Kwa sababu gani? Hazitendi haki. Wanandoa hawatendeani haki. Huyu naye anamzunguka mwingine, akimuona tu amuoni, anaingiza mchepuko. Huyu naye akitoka anaenda kumtafuta mchepuko. Kwa sababu hiyo wanafanyiana mambo mabaya, matokeo yake kumewaka moto kwenye ndoa. Lakini kama tutaishi katika kutenda haki, ndoa zetu zitakuwa na amani. Amani tunayoitaka itapatikana. Mambo hayo unayoyapitia yako hivyo kwa sababu hujataka kutenda haki. Hebu tenda haki, tenda haki, mambo yako yatakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Maana hata kwenye kampuni unalofanyia kazi wamekuona wewe ni mjanja mjanja, lakini ukiamua kubadilika watakuamini. Leo hii una hati yake ya kufukuzwa kazi kwa sababu wamekuona wewe si mtu wa haki, wewe ni mjanja mjanja. Kukijisahau tu kitu ukaangalia kulia kushoto, hawajakuona. Unapitia kitu hata kama sio halali yako, wewe unaona umepitisha, lakini yupo Mungu ambaye hawezi akachengwa na lolote lile, hata kama mwenzako hajajua unayofanya, lakini Mungu anakujua kwa sababu yeye huangalia ndani ya mioyo. Hebu ninakuomba sana katika kipindi hiki, badilisha mtazamo wako, iwe ni kiu yako kutenda haki, kama ambavyo tumesoma katika Mathayo 5 mstari wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri hao watu wako, yani wanakubalika mbele za Mungu. Ni heri, ni heri. Kinyume cha heri ni ole na laana. Kwa hiyo uwe mtu ambaye ni heri, Mungu anakuhesabu wewe ni heri. Utakuwa rafiki yake na Mungu na mambo yako yatafanikiwa. Kila unalofanya litafanikiwa, kila unalogusa litafanikiwa, kwa sababu uko kwenye cheni ya Mungu ambayo Mungu anataka kwamba tutende watu wote haki duniani, na Mungu atakufurahia sana na Mungu atakupenda sana. Hebu ninaomba sana somo hili liingie ndani ya moyo wako na yawe ndiyo maisha yako. Tanzania yetu itakuwa na amani, Tanzania yetu itakuwa shwari, dunia yetu itakuwa nzuri. Lakini leo mambo haya yanapatikana kwa sababu watu wamekataa kutenda haki ambalo ni takwa la Mungu. Wanataka wapate amani bila kutenda haki. Hebu tenda tu haki, tenda tu haki.
Tenda tu haki, utaona mambo yote yatakaa sawa, mambo yote yatakaa sawa. Amani haina haja ya kupiganiwa kwa nguvu. Ukitenda haki, lazima amani itakuja. Kama nilivyokuambia kwamba amani ni zao la haki. Kwa hiyo haki inapo, ndio maana tunaita mbegu ya haki. Maana yake ukipanda mbegu hii ikachipuka, huwa ina faida sana, unapata matunda yake, kama tulivyosoma wakati wa kwanza somo mwanzoni katika kipindi kilichopita, ya kwamba na tunda la haki hupandwa na wale wafanyao amani. Kwa hiyo unapopanda mbegu hiyo ya haki, unapopanda huwa inaota, ikiota inachipuka, ikichipuka inakuwa, inatoa matunda. Matunda yake mojawapo ni amani, ni tunda la haki. Upendo ni tunda la haki, na mambo mengine, na mambo mengine yanapatikana. Kwa hiyo ishi katika haki. Na uzuri wa mbegu hii, ukiipanda huwa lazima iote, lazima iote. Ukipanda haki, ukapanda haki, utatendewa haki na wewe utafurahi. Lakini ukitenda chuki, ukatenda dhuluma, lazima hiyo mbegu pia itaota. Matokeo yake ikishaota, utaanza kulalamika, utalaumu watu, wananionaje? Kumbe chanzo ni wewe, ulipanda nini nyuma. Lakini ukipanda haki, nakwambia utaiona dunia ni nzuri, utaona dunia nzuri, kila mtu atakuamini, kwa sababu mbegu hii huwa inachipuka, inaota, inachipuka, inakuwa, inatoa matokeo yake. Naomba sana upande mbegu hii ya haki, utafurahia maisha yako wewe na watoto wako na vizazi vyako vyote. Mungu akubariki sana. Ishi katika hilo neno, litaendelea. Shalom.